Peke yake ni mmoja, peke yake. Kuketi kwangu na kusimama kwangu, kuishi kwangu ni mmoja, ni mmoja, ni mmoja, ni mmoja. Kwangu mimi kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi ni Kristo. Hata kufa kwangu ni faida, hata kufa kwangu ni faida. Paulo, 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 imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo. Twende tukajifunze kwamba kuishi kwetu ni Kristo na tukaonyeshe kwamba kuishi kwetu ni Kristo. Imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo. Twende tukajifunze kwamba kuishi kwetu ni Kristo na tukaonyeshe kwamba kuishi kwetu ni Kristo. Ni moja umri wangu na ujana wangu, shida zangu na furaha yangu, na vipaji vyangu vyote Kristo, na vipaji vyangu vyote Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja kwako asubuhi ya leo tukikushukuru kwa wema na ulinzi wako. Tunakushukuru kwa zawadi hii ya imani uliyotujalia katika maisha yetu na katika familia zetu. Tunazileta familia zetu mbele yako ukapate kuzibariki na kuziimarisha katika maisha ya imani. Tuzidishie upendo, amani na uelewano mwema kwa familia zile zote ambazo zinakumbana na changamoto za kimaisha. Mungu Mwenyezi, nenda ukawe pamoja nao, nenda ukawe suluhisho katika matatizo yao mbalimbali. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunapoendelea kuziweka familia zetu mbele yake Mwenyezi Mungu, leo tutasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi mlango wa 12 aya ya 18. Inasema hivi: kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Paulo katika kifungu hiki kuwa anawazungumzia hawa Warumi juu ya upendo, wapate kuwapenda watu, upendo wao uwe kwa watu wote, na hasa zaidi ikibidi kwa maadui zao. Tunapoangalia neno hili la upendo, Jambo ambalo mara nyingi linaathiri familia zetu, kwamba familia zetu mara nyingi zinakosa upendo, ili hali familia ni chombo muhimu sana katika maisha yetu. Kwa mfano, tunapojaribu kuulizana katika familia zetu, je, tuna nafasi ya kuhesabu ama kutafakari kama wana familia ni mara ngapi tumepokea zawadi kutoka kwa wanafamilia wenzetu? Kwamba kipindi cha mwaka mzima pate kuangalia ni zawadi ngapi ambazo umepokea kwa watu wa familia yako. Wacha hata zawadi. Leo hii takriban kila mmoja ana simu ama ana rununu. Simu hizi tulizo nazo, je, unaweza kuhesabu ni mara ngapi jamaa zako wa familia mnaposalimiana kupitia kwa simu tulizo nazo? Tunapoangalia katika umuhimu wetu kwa familia, tunaona kwamba familia hizi ambazo tumetoka ni familia ambazo zinatupa nafasi ya watu kufahamiana zaidi. Watu ambao wanatoka katika familia moja wana nafasi ya kujuliana hali na hata kutembeleana, ikiwa ni jambo muhimu sana katika familia zetu. Tunapotoka katika familia zenye amani, tunapotoka katika familia zenye upendo, basi kila mmoja atakuwa na jukumu na furaha ya kujua mwenzake anaendeleaje hata ikiwa hayuko karibu. Kwa sababu katika familia, licha ya ule undugu wa damu, lakini pia panapo upendo, wana familia wanakuwa na urafiki licha ya undugu peke yake. Tunaweza kuwa ndugu lakini hatuna urafiki ndani yetu. Kwamba tunaweza kuwa ndugu lakini hatuna ile nafasi ya kukaribiana na hata kushauriana, kukosoana katika maisha yetu ya kila siku, kupongezana kwa yale mema ambayo tunayatenda katika familia zetu. Familia pia zinatupa nafasi ya kupokea mwelekeo katika maisha yetu ya kila siku. Kama mwana familia anaenda kombo, familia yenye upendo na undugu ama urafiki ni watu ambao hawatakubali mwana familia mwenzao aende nje ya maadili ya ile familia. Tuna nafasi ya kuonyana, tuna nafasi ya kurekebishana, tuna nafasi ya kuelekezana katika maadili yale ambayo familia yenye amani na upendo inaishi kwayo. Jambo lingine ambalo tunaliona, tunalolipokea kutoka kwa familia yenye upendo, kwamba familia yenye upendo inatupa nafasi ya kujenga sifa nzuri na hata kutuletea pia utajiri. Katika familia ambayo inaishi vizuri, mapato mazuri ya mwana familia moja huwa yanahusishwa kwa familia yote, kwamba watu wanaona Utajiri wa familia, ili hali kumbe ni utajiri ambao Mwenyezi Mungu ameuleta kwa familia kupitia kwa mtu mmoja. Lakini kwa sababu ni watu ambao wana ushirikiano mzuri, sifa ile ya utajiri ama maisha mema huendea kwa kila mwana familia. Utapata sifa za familia zinakuja kwa sababu ya mtu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia zaidi katika ile familia. Lakini kwa sababu ni watu ambao wana upendo, watu ambao wana umoja, sifa ile inakuwa ni sifa ya familia yote, kwa sababu wote wanaishi katika hali ya usawa, wote wanaishi katika hali ya kusaidiana, wote wanasimama kama familia moja iliyo na upendo. Utaona katika familia, iwapo ni familia iliyokosa upendo na ushirikiano, mtu mmoja anaposambaratika katika familia ama anakosa nidhamu katika familia, jina la familia yote kwa ujumla huwa linaingia dosari. Mmoja wa familia anapopita ama anapoonekana, tunakuwa ni watu ambao tunamnyoshea vidole vya lawama, hata ingawa yeye mwenyewe binafsi hana lawama lolote, hana lawama yoyote, lakini kwa sababu katika familia yao kuna mtu aliye na dosari, tasema tazama, huyo naye pia anatoka katika familia ile ya kina fulani. Ndugu wapenzi, tunapoishi katika maisha haya ya familia, kumbe tuna jukumu, uwe mdogo uwe mkubwa katika familia, sote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba familia ambazo tunatoka zinakuwa na sifa nzuri. Heshima ya familia inakuja kupitia kwa maisha yetu sisi wanafamilia, jinsi tunavyoishi. Matokeo ya familia yawe ni mazuri, yawe ni mabaya, kila mmoja ana mchango wake katika familia. Na mara nyingi uzuri wa maisha ya familia unakuja kila wakati tunapoangalia pia historia zetu katika familia. Kwa mfano, mara kwa mara huwa tunakumbuka jinsi tulivyolelewa na wazazi wetu na hata ndugu zetu wakubwa wakati tukiwa wadogo, jinsi walivyokuwa wanatuadhibu. Lakini kwa sababu walikuwa wanatuadhibu katika hali ya upendo na kuturekebisha, hatuhesabu ule uadui. Na hata tunaona kwamba kupitia kwa adhabu ambazo walitupitishia, tunawashukuru kwa maana waliturekebisha katika maisha, ndiyo maana tunasimama jinsi tulivyo nyakati hizi za leo. Kwamba tuna upendo hata katika kurekebishana. Na upendo huu unatujengea historia katika familia zetu, kwamba ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu anatupa. Mimi na wewe tumetoka katika familia, na katika familia hizi tunazotoka, wengi wetu hatujatoka katika familia ambazo ni njema, hatujatoka katika familia ambazo pengine zina sifa nzuri, lakini uwepo wetu katika kanisa lake Mwenyezi Mungu na uwepo wetu katika maisha ya imani, kumbe tuna nafasi ya kubadili sifa na mienendo ya familia zetu kwa njia ya sala zetu. Tunapokuja mbele zake Mwenyezi Mungu siku baada ya siku, Kumbe tuna nafasi ya kuziweka familia zetu kwa mbele zake Mwenyezi Mungu na kuziombea Mungu apate kuzibariki. Iwapo ni familia zilizokosa maadili mema, Mungu azijalie upendo na ushirikiano mwema ili maadili ya familia yapate kujengeka na kukua katika familia zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku hii ya leo kwa ajili ya familia zetu, jinsi Paulo anavyotuambia katika somo letu la leo kwamba tuweze kuwa na upendo, upendo kwa watu wote, upendo kwa adui zetu, kwamba katika familia zetu kusiwe na uhadui, bali upendo upate kutawala ndani ya familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibuni kwa Rozari ya Huruma ya Mungu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ee Yesu uliyechoka mno, lakini uliye chimbuko la uzima, uliyemwagika kwa ajili ya Roho, uliye bahari ya huruma iliyofunguliwa kwa ajili ya dunia nzima, ewe chemchemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, dunia nzima na ujimwage kabisa mioyoni mwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia,
Na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu,
aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu,
siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia Nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu
na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, na kutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
dunia nzima. Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, na kutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima.
Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma isiyokuisha na hazina zako hazina mipaka, tunakusihi utusamehe sisi watu wako duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena. Itusaidie tusije tukakata tamaa hata mara moja, haidhuru hata tukikumbana na majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze kuzipokea na kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu ambayo ndiyo huruma yenyewe. Na kuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu, mwana wa amani na huruma, aishiye na kutawala nao na Roho Mtakatifu, kwa pamoja mkituonyesha huruma daima na milele. Amen. E damu na maji viliyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Na kutumainia.
E damu na maji viliyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Na kutumainia.
E damu na maji viliyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Na kutumainia.
Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu,
Utulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na maoteo ya Shetani. Mungu amtishe, tunaomba sana. Nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni,
Kwa nguvu ya Mungu waangushe motoni shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani ili kuzipoteza roho za watu. Amen. Mtakatifu Yakobo, msimamizi wa parokia yetu, Mtakatifu Yakobo, msimamizi wa parokia yetu, Mtakatifu Yakobo, msimamizi wa parokia yetu, Ishara ya msalaba.
Utuombee. Utuombee. Utuombee.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Takatifu, unitakase nipate neema, nimeingia mahali patakatifu, unipokee, unitakase nipate. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi nyote. Karibuni ndugu wapenzi katika ibada hii ya misa takatifu. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume. Toma aliweza kumshuhudia na hata kumuungama Yesu Kristo baada ya ufufuko. Tunapoadhimisha ibada hii takatifu, tumuombe Mwenyezi Mungu hasa kwa ajili ya familia zetu ili zipate kumwelekea Mwenyezi Mungu, familia zetu zipate kuishi imani iliyo ya kweli, imani iliyo msingi wa upendo, ushirikiano na hata msamaha katika familia zetu. Pia tuziombee familia zote ambazo kwa njia moja ama nyingine zinapitia changamoto ya mgawanyiko, ili Mungu awarudishie umoja na ushirikiano. Tujute dhambi zetu ili tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani, wenye mapenzi, mapenzi mema, wenye mapenzi, wenye mapenzi mema. Sifa sisi tunakusifu, sisi tunakuheshimu, sisi tunakuabudu, sisi tunakuabudu, tunakutukuza, sisi tunakushukuru utukufu wako mkuu, utukufu wako mkuu. Ewe Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Mungu Baba Mwenyezi, Bwana Yesu Kristu, Kristu mwana wa pekee, mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwenye kuondoa dhambi, dhambi za dunia, pokea ombi letu, pokea ombi letu. Kwani ndiwe mtakatifu, kwani ndiwe Bwana, ndiwe peke yako mkuu, ndiwe peke yako mkuu, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba, utukufu wa Mungu Baba, Mwenyezi, tunakuomba utujalie furaha kwa sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume. Ututie moyo siku zote kwa ulinzi wake, tupate na uzima kwa jina la Yesu Kristo mwanao, ambaye Mtakatifu Toma alimuungama kuwa Bwana wake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso. Ndugu, nyinyi sio wageni wala watu wasio na kwao, bali mmekuwa wamoja na watakatifu na wakazi wa nyumbani mwa Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristu Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeunganishwa, nalo linakuwa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye nyinyi mmejengwa pamoja na wengine kuwa makao ya Mungu katika Roho. Neno la Bwana. Zaburi ya 117. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili. Injili. Msifuni Bwana, enyi mataifa yote. Mtukuzeni Bwana, enyi watu wote. Dunia hubiri, maana wema wake kwetu sisi ni mkuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Duniani kote mkaihubiri Injili. Shangilio. Haleluya. Tomaso, kwa kuwa umeniona umesadiki.
Asema Bwana. Wanaheri wale wasiona, lakini wakasadiki.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Tomaso aitwaye Pacha, mmoja wa wale 12, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wafuasi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Yeye lakini akawajibu, "Nisipoona matundu ya misumari mikononi mwake na kutia kidole changu sehemu za misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, sisadiki hata kidogo." Baada ya siku 8, wafuasi wake walikuwamo tena chumbani na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, ingawa milango ilikuwa imefungwa. Akasimama katikati akasema, "Amani iwe nanyi." Kisha akamwambia Tomaso, "Tia kidole changu humu, tazama mikono yangu, lete mkono wako na kuutia katika ubavu wangu, na usikose imani, bali uwe mwamini." Tomaso akajibu akamwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Kwa kuwa umeniona umesadiki. Wenye heri wale wasioona wakasadiki." Injili ya Bwana. Katika somo letu la Injili siku hii ya leo, tunaonyeshwa huyu Toma ambaye alikuwa mmoja wa mitume wake Yesu Kristo. Baada ya ufufuko wake Yesu, yeye hakuwa pamoja na wenzake wakati Yesu alipowatokea na kujitambulisha kwamba kweli amefufuka. Hatimaye Toma alipokutana na mitume wenzake, walipomshuhudia kwamba wamemuona Bwana, Toma alikuwa bado na shaka. Hakukubali kwa uwepesi kwamba kweli Bwana amefufuka na kweli Bwana amewatokea hawa mitume wenzake. Mpaka baada ya siku 8 tena, ambapo yeye naye pia alikuwa pamoja na mitume wenzake, Yesu anakuja tena, anajitokeza tena kwao, na anapojitokeza anamuita huyu Toma ili apate kuona ukweli wa ufufuko wake. Anamwambia Toma apate kumshuhudia ukweli wake.
Kwa sababu yeye alipenda kwamba anapomwona athibitishe kweli kutokana na majeraha yale aliyoyapata katika mikono yake na hata jeraha katika ubavu wake. Ndipo Toma anasema apate kuamini ama aweze kuamini kwamba ni Yesu aliyefufuka na yu pamoja nao. Na Yesu amewatokea tena ili amthibitishie Toma kwamba yeye ndiye aliyefufuka na yu hai. Ndipo tunamuona huyu Toma akimuungamia. Toma anamsadiki Yesu baada ya kuwa sasa ametoka akiwa pamoja na mitume wenzake. Imani kwa Yesu Kristo inayothibitishwa na huyu Toma anapomshuhudia Yesu aliyefufuka. Ndugu wapenzi, katika maisha yetu sisi kama Wakristo, mara nyingi tunakuwa watu ambao tunakuwa na mashaka, ni watu ambao tunakuwa na tashwishi, hasa tunapozungumza mambo ya imani, na hasa wakati mwingine tunashindwa hata kusadiki na kuamini kwamba Yesu anaweza kutenda mambo makuu ndani ya maisha yetu. Tunakuwa kama Toma, lakini Toma hatimaye amekuwa mfano wa kushuhudia ufufuko wake Yesu Kristo. Tunaalikwa katika maisha yetu ya imani kwamba imani ipate kutusukuma tupate kumwamini Yesu Kristo, tupate kumkubali Yesu Kristo hata bila kumwona kwa macho yetu, bila kumgusa na hisia za miili yetu, kwamba Yesu yu pamoja nasi, Yesu anaishi pamoja nasi, na tujikabidhi kwake kikamilifu. Tunapojikabidhi kwake Yesu Kristo kikamilifu, ndipo tunapokuwa wenyeji wa nyumba yake Mwenyezi Mungu. Kwamba tunapojikabidhi kwake Yesu Kristo kikamilifu, tunakuwa ndugu zake kikamilifu. Na tunapokuwa ndugu wa Yesu, kumbe nyumbani kwa Baba yake ndipo nasi pia tunapata makao, kwa sababu ya undugu ambao tumeupokea kutoka kwa Yesu Kristo. Kwamba maisha yetu yapate kumwelekea huyu Yesu Kristo, na zaidi ya yote tupate kumuungama Kristo katika maisha yetu. Tunaposimama na kukiri imani yetu, maneno tunayoyatumia kuikiri imani yetu, maneno haya yawe na uzito ndani ya mioyo yetu. Maneno haya yaweze kujenga imani yetu na yapate kutangaza kweli kwa vinywa vyetu kwamba sisi tunamsadiki Yesu Kristo, tunamwamini Yesu Kristo na tunamwabudu huyu Kristo aliye Mungu Mwana katika Utatu ule Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea heshima inayotupasa sisi watumishi wako. Tunakutolea dhabihu zetu hizi za kukusifu katika sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume. Tunakuomba sana uzilinde neema zako ndani yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliye mchungaji wa milele huliachi kundi lako, bali walilinda siku zote kwa maombezi ya mitume wako watakatifu, lipate kuongozwa na mawakili wale wale wa mwanao uliowaweka kuwa wachungaji wa kundi hilo. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja, mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani. Tukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake mwenye heri, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa ishara tutakiane hiyo amani.
Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, e Bwana, utuhurumie. Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, e Bwana, utuhurumie. Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, e Bwana, utujalie amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu hii ya Bwana. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Ima uwe nasi, e Bwana Yesu, ukatushibishe chakula bora, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu Alituambia yeye ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia yeye ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Anilaye mimi na kunywa damu, ana uzima wa siku zote. Ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima.
E Mungu, tumepokea kweli mwili wa mwanao wa pekee katika sakramenti hii. Tunakuomba sisi tunaomtambua kwa imani kuwa yeye ni Bwana na Mungu wetu kama Mtume Toma, utujalie tumkiri pia kwa matendo na mwenendo wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
E Maria Mama wa Mungu, utuombee sisi wanao. E Maria, e Maria Mama wa Mungu, utuombe, utuombee sisi wanao. Mwenye heri wewe Bikira Maria, tunakusalimu Maria. E Maria Mama wa Mungu, utuombe, utuombe sisi wana. E Maria, e Maria Mama wa Mungu, utuombe, utuombe